Kwa majina naitwa Samueli Valentino Mbezi, ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi kwa section ya Ilala, lakini pia ni mgeni rasmi siku ya tarehe 28 ambayo ni Jumamosi kwenye tamasha kubwa sana la kusifu na kuabudu ambalo limelenga kuwahudumia watoto yatima, lakini pia kwa ajili ya umisheni. Hivyo nitakuwepo pia tarehe hiyo 28.
Wow. Hongera sana. Mimi bwana, kwa mara ya kwanza nimemwona mkurugenzi wa watoto kijana. Ilikuwa na ugumu gani wewe kuwa mkurugenzi wa watoto kule Ilala na bado ukiwa kijana? Changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu kuongoza section ya Ilala, tunaita section ya mjini kwenye makanisa makubwa, ipo changamoto kubwa, hususani uwe juu ya wachungaji kuongoza, alafu wewe ni kijana bado kuna wazee mule. Ilikuwepo, lakini tunayemwamini ni Mungu ambaye ametupaka mafuta ingali bado ni wadogo, na tunatumika tukiwa na hiyo hofu ya Mungu. Hicho ndio kitu ambacho kimetusaidia, utii na heshima na kujishusha. Hivyo ndivyo vimetusaidia kuiongoza hii idara ya watoto ndani ya section ya Ilala.
Tarehe 28 kuna tukio hapa kubwa linakwenda kufanyika. Mara ya kwanza unapata taarifa hizi, wewe ulilipokeaje?
Awali ya yote nilibarikiwa sana na nilifurahi mno kwa sababu ni jambo ambalo zuri mno kwa idara ya watoto. Si idara zote ambazo huwa linaona hili, lakini ni mara chache mno unaposikia kwamba idara ya watoto imefanya jambo kubwa, kwa sababu hili jambo hatulichukulii kama jambo la kitoto, lakini endapo limeandaliwa na watoto, ila ni jambo kubwa sana. Hususan niliposikia kwamba idara ya watoto section ya Kitonga wanataka kuandaa tamasha kwa ajili ya kufurahi pamoja na watoto yatima, kuwa na changizo kwa ajili ya kuwafuta machozi watoto yatima. Nilifurahi sana kwa sababu ni jambo zuri na ni agizo kutoka kwa Kristo. Lakini bado pia niliposikia kwamba tamasha hili limelenga kwa ajili ya umisheni, kununua maeneo na kuendelea kupanua makanisa, nimefurahi sana, na hususan kwamba mkurugenzi wa section hii alikuwa pia mkurugenzi wa Ilala na alifanikiwa kufungua makanisa akiwa kama mkurugenzi section ya Ilala. Basi nina hakika sana hata ndani ya section ya Kitonga Bwana bado anaendelea kumtumia, na nina hakika kwamba ataendelea kufungua makanisa mengi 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 sana. Kwa hiyo idara ya watoto isichukuliwe kama ni ya kawaida, lakini inao uwezo wa kufanya mambo makubwa ndani ya kanisa, mambo makubwa sana.
Unamwambiaje mtu ambaye anatutazama na anatamani kufika Jumamosi tarehe 28? Una kitu gani cha kumtia moyo cha kumwezesha kuweza kufika?
Awali yote natamani ni waalike wote ambao wanasikia tangazo hili ya kwamba karibu tushiriki pamoja, kwa sababu hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Yaani unapotoa ndivyo Mungu anapokubariki. Yeye mwenyewe anasema nijaribuni kwa matoleo muone kama sitofungua madirisha ya baraka. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikia na wewe ambaye unaona kwamba unatamani hichi kitu tunataka tufanye, watoto wafurahi, tunataka tufanye kwa ajili ya Bwana, mbingu ifurahi. Kwa hiyo tunapofanya kitu kwa ajili ya yatima, Mungu mwenyewe anafurahi. Lakini pia tunapofanya umisheni kwamba tunaenda sehemu ambapo wana uhitaji wa Injili, pia ni jambo ambalo linagusa moyo wa Mungu. Kwa hivi vitu viwili ukiviangalia kwa pamoja, ukichanganya na sifa, Bwana, Biblia inasema kwamba Mungu anaketi mahali pa sifa, yani anapenda kusifiwa. Na ukichanganya vyote tutakuwa na sifa na kuabudu, lakini watoto yatima pia kufungua makanisa umisheni. Natamani sana ambaye anasikia taarifa hii, embu usitamani baraka hizi zikakupita. Tamani kufanya kitu chochote ambacho Mungu ataugusa moyo wako, utatamani kutenda. Ameongea mkurugenzi kwamba kama una mchele, kama una maharage, kama una unga, inawezekana mtu hana hela lakini anasema nimelima, nina kitu hichi, pia kinapokelewa, kwa sababu tunachotaka tuwaguse wale watoto wote wenye uhitaji. Tunachotaka tufanye kitu kwa ajili ya watu wote wenye uhitaji. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona kwamba kuna umuhimu wa kuguswa na hili jambo, anatamani kufanya kitu, ninamkaribisha sana tarehe 28, na Mungu wa mbinguni ambariki. Na hata kama yupo mbali, anaweza pia kuwasiliana na mkurugenzi wa section hii ya Kitonga Akafanya naye mawasiliano, akatuma mchango wake kupitia hapo, na Mungu wa mbinguni atambariki huko huko alipo.
Kumekuwa na changamoto ya kanisa kuingia kwenye umisheni, lakini tunaona section ya Kitonga idara ya watoto imethubutu. Unadhani kwa nini kunakuwa na changamoto sana kanisa kuingia kwenye umisheni, kufanya umisheni?
Nadhani changamoto kubwa sana umisheni ni gharama. Umisheni ni gharama, na ndio maana unaona hata idara ya watoto mpaka wameandaa hii kitu, ukijaribu kufuatilia ni kwamba imetumika gharama kubwa sana mpaka yenyewe tu kufanikisha hili jambo. Lakini changamoto kubwa nadhani ni gharama, na ndio maana hata sisi pia idara ya watoto tunatamani kupata watu ambao watakuwa na mzigo. Watakuwa na mzigo kwa ajili ya huduma hii ya umisheni. Watu wengi wamekuwa hawana mzigo kwa ajili ya umisheni. Watu wengi wamekuwa wakiridhika tu, watu wengi wamekuwa hivyo hawana mzigo. Lakini Mungu awabariki sana section ya Kitonga, kuangalia kuanzia kwa mwangalizi, idara zote, kutokana na huu mzigo ambao wamekuwa nao wa uinjilisti. Ni moyo wa kimungu, ni moyo wa kimungu haswa kabisa. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa sana ni ile support ambayo ya kupata. Kama hawa watu ambao wameonyesha moyo wa kufanya uinjilisti wakisapotiwa zaidi, hakika wana uwezo wa kufanya umisheni mzuri zaidi na zaidi na kwa maeneo mbali zaidi, kama wakipewa support kubwa kutoka kwa wewe ambao unatusikiliza. Ndio.
Mungu akubariki sana. Asante sana na nashukuru sana. Naomba uambie watazamaji kwamba wewe utakuwepo.
Hakika mimi nitakuwepo na pia nitakuwepo na watu wengine. Mungu akinijalia uzima tutakuwepo wa kutosha, lakini mimi kama mimi nitakuwepo tarehe 28, na wewe natamani unayenitazama, unayenisikia uwepo. Nina hakika yawezekana umeomba sana, lakini kupitia tukio la Jumamosi kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yako cha tofauti sana. Mungu wa mbinguni akubariki mno. Amen.